Okay, tuko na Dully Sykes. Kama unavyofahamu, Dully Sykes na marehemu Pancho Latino wamekuwa ni washikaji wa karibu sana, na tumepata kwa exclusive kujua alivyopata taarifa za msiba huu hapa wa leo, amejisikiaje yeye kama brother ambaye amekuwa kwa muda mrefu sana na Pancho Latino. Bro, pole sana.
Asante sana, shukrani.
Baada ya kupata taarifa hizi ulijisikiaje?
Kwa kawaida mtu samahani. Kwa kawaida mtu yote atapopata taarifa msiba kwa mtu ambaye anamuhusu, obviously anakuwa hayupo sawa.
Okay. Pole sana bro.
Shukrani.
Pancho Latino amefariki akiwa MBUDYA. Wewe Dully Sykes, taarifa hizi ulizipata kivipi?
Mimi nilikuwa na mishemishe zangu, nilikuwa nimetoka kuchukua nguo za mtoto wangu nimpelekee ili kesho apate kwenda shule asubuhi. Ndio nikapigiwa simu, hata nishasahau na nani kwa kweli. Lakini nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba Pancho, una taarifa za Pancho? Pancho tunasikia amefariki. Lakini mimi nikajua tu ni
Pole sana bro. Kwa taarifa sasa, chanzo labda wakati yuko kule MBUDYA, sources wa karibu, kwa taarifa ambazo umezisikia wewe wanasemaje?
mimi sijui chochote kwa kweli. Yaani mimi sijui, mimi naambiwa tu kwamba alienda MBUDYA na akazama huko akafariki, kwa hiyo sijui chochote.
Umeanza naye muda mrefu Dhahabu Record, umemtoa Pancho Latino mpaka sasa hivi ana watu walikuwa wanamfahamu mpaka kifo chake. Kwa sasa hivi taarifa ulikuwa nazo wewe, amepumzishwa wapi marehemu?
Yupo Lugalo. Yupo Lugalo, lakini kesho tunafikiri tutamfanyia mpango wa kwenda Aga Khan, lakini yupo Lugalo pale. Kalazo ameamini amepumzishwa pale. Mwili wake umepumzishwa pale.
Tungependa kufahamu, tunaona watu kidogo wanakusanyika maeneo haya, ni nini ambacho kinafanyika labda na kikao hiki labda kitahusiana na nini kwa tukio la leo?
Kikao hichi nafikiri ni kwa ajili ya kupanga labda mazishi, kwa sababu mimi mwenyewe nawafuata wakubwa wangu jinsi wanavyosema kwamba twende huku twende huku. Kwa hiyo tumefika hapa nafikiri kupanga habari za mazishi na lini ataenda kupumzishwa.
Siku ya mwisho kuwasiliana na mshikaji wako marehemu Pancho Latino ilikuwa ni lini na nini ambacho nakumbuka labda mlikuwa mnakizungumzia?
Nakumbuka kila kitu. Kama nilikutana naye Mlimani Samaki, tukaongea na akaniambia kwamba hata na mtu ambaye yeye alimsaidia ambaye ndo alipiga simu, mimi nikampokea Pancho mwaka 2005, Omari. Akaniambia kwamba mimi naona kama Omari hajafa, naona kama ipo siku nitaonana naye. Basi ni hivyo tu.
Pancho Latino na Dhahabu Record na Dully Sykes walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja sana. Ni kitu gani ambacho labda utakikuwa unakikumbuka kwa ufanyaji wake wa kazi walikuwa wanafanya naye kazi kwa Dhahabu Record?
Pancho ni producer, alikuwa producer mkali, na ndio maana nilimwamini tangia siku ya kwanza nampokea. Nilimwamini na nikamkabidhi studio na nikafanya naye kazi kama Baby Candy, Kupenda na kazi nyingine watasimuliwa, na hata pia wakina Chidi Benz wamefanyiwa kazi na Pancho na wasanii wengi tu, japo wengine hawakutaka, yani hawaku nani pale, hawaku, I mean niseme hawakusikika, lakini alifanya ngoma nyingi na bado nina kumbukumbu zake nyingi, na mpaka mara ya mwisho kuna wimbo tulikuwa tunajaribu kufanya mara nyingi sana miaka hiyo tangia 2005 tulishindwa kuumalizia, lakini tumekuja kumalizia mwaka huu. Yes, huo wimbo ninao tayari.
Umepanga kuachia ama utafanyaje?
Yes. Inshallah, inshallah nitabidi tu niachie kwa sababu najua ameniachia tulichokipanga kimefanikisha, ndio ameondoka.
Ni mtu ambaye alikuwa anakaa muda gani bila kuwasiliana na wewe?
Yule ni familia yangu, kwa hiyo tuko tunawasiliana kila siku.
Sawa, pole sana bro.
Shukrani.